Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania.
Naam, habari mtazamaji wa OSTV, karibu katika OSTV magazeti na kusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele kabisa limeandika mpaka Mara wafungwa wafanyabiashara walia, ni uamuzi wa mkuu wa mkoa kama ilivyokuwa Tanga, Kilimanjaro. Balozi asema adui korona asiharibu uhusiano wa Tanzania na Kenya. Habari hii imeandikwa kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 gazeti hili la Mwananchi. Askofu Bagonza kurejesha ibada, atangaza hatua 18 kuzuia maambukizi. Wabunge wateule wa rais wapigwa stop kufanya kazi za uwakili. Ni habari ambayo utaisoma kupitia ukurasa wa 2 gazeti hili la Mwananchi. Msigwa mwomba radhi Kinana baada ya kushindwa kesi ya kashfa. Utaisoma habari hiyo kwa undani kupitia ukurasa wake wa 3. Nikisoma kupitia gazeti Mtanzania lenyewe limeandika Makonda awaita waliokimbia korona da, agiza biashara zote zilizofungwa zifunguliwe maeneo yote. Chadema yajibu hoja za Lijualikali. Japan WFP kupambana na utapiamlo nchini ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 5 katika gazeti Mtanzania. Nikihamia katika gazeti Uhuru lenyewe limeandika dunia yazidi kumuiga JPM udhibiti korona, ni habari iliyopo katika ukurasa wa 2 gazeti Uhuru. Majaliwa asimamisha kazi watumishi watatu TEMESA, katika ukurasa wa 3 utasoma habari hiyo. Lakini shughuli zote za kiuchumi da ruksa ni habari pia iliyoko katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru. Nikisoma kupitia gazeti Tanzania Daima imeandika sumu ya Mangula ya yeyuka, siku 83 zimekatika, hakuna mtuhumiwa hata mmoja aliyekamatwa na kufikishwa mahakamani. Katika habari nyingine, Esther Bulaya mvaa Lijualikali, awataka wanaotoka Chadema waweke akiba ya maneno. Utasoma habari hiyo kupitia ukurasa wa 5 katika gazeti Tanzania Daima. Msigwa amwangukia Kinana ni habari utakayoisoma kupitia ukurasa wa 4 gazeti Tanzania Daima. Lakini vile vile mfanyabiashara ajiua kwa mkopo wa benki ni habari iliyopo katika ukurasa wa 2. Serikali ya haha kupinga rufaa ya vigogo Chadema, ukurasa wa 2 utasoma kupitia gazeti Tanzania Daima. Daktari Kalemani, lipeni umeme tujue idadi ya wateja ni katika ukurasa wa 19 gazeti la Tanzania Daima. Nikikusomea kupitia gazeti la Raia Mwema lenye limeandika katika ukurasa wa mbele, kufungwa mpaka wa Kenya Tanzania ni zaidi ya korona. Utasoma habari hiyo, lakini vile vile utasoma habari hapa imeandikwa unalifahamu shambulio baya zaidi la mabomu kuwahi kufanyika duniani. Utasoma kupitia ukurasa wa 4 gazeti Raia Mwema. Funzo la ugonjwa wa korona na uchaguzi ujao wa 2020 katika ukurasa wa 9 gazeti Raia Mwema utasoma undani wa habari hiyo. Nikikusomea kupitia gazeti Majira ukurasa wa mbele kabisa limeandika Kenya yafunguka kuhusu madereva kupimwa korona, yasema haina uadui na Tanzania, adui ni korona, yadai wakirushiana maneno kirusi kinawaangalia wa kudonoa, yaani msimamo wa Rais Kenyatta. Ukurasa wa 4 gazeti Majira utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Ajipiga risasi mdomoni kwa kudaiwa mkopo benki ni habari iliyoko katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira. Mchungaji Peter Msigwa amwangukia Abdulrahman Kinana, utasoma habari hiyo kupitia ukurasa pia wa 4. Makonda atangaza sherehe ya shukrani vita ya korona, ukurasa wa 2. Viongozi wa dini wajitosa malumbano ya spika na Mbowe, utasoma kupitia ukurasa wa 4. Na katika habari za kimataifa, Rais Trump atishia kuiondoa Marekani wanachama WHO, utasoma kupitia ukurasa wa 15 katika gazeti hili La Majira. Nikikusomea kupitia Nipashe asubuhi ya leo limeandika katika ukurasa wa mbele, Tanzania yafunga mpaka na Kenya, balozi wa nchi hiyo atoa ufafanuzi kuhusu uhusiano. Utasoma habari hii kupitia ukurasa wa pili. Mchungaji Msigwa amwangukia Kinana katika ukurasa wa pili. Milioni 780 zasimamisha watumishi wa TEMESA ni habari pia ambayo utakayoisoma kupitia gazeti la Nipashe. Ajua kwa risasi kushindwa kulipa milioni 100 za benki. Nipashe limeandika undani wa habari hiyo. Na sasa nikusomee katika gazeti Zanzibar Leo, katika ukurasa wa mbele kabisa limeandika suala la viongozi kuchafuliwa mitandaoni lafanyiwa kazi, ni habari ambayo utaisoma kupitia gazeti la Zanzibar Leo. Wana CCM walioanza kampeni waonywa, wajasiriamali wana mwamko kurejesha mikopo, ni maneno ya wizara, utasoma hapo kupitia gazeti la Zanzibar Leo. Nikikusomea kupitia magazeti ya michezo na nikianza na gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika vigogo TFF wapishana kuhojiwa TAKUKURU, ujio wa Makambo wampa presha beki, mkimchokoza tu Yanga inatua hapa. Utasoma habari hiyo kupitia gazeti la Mwanaspoti. Lakini buku 20 tu Simba ya unasa mtambo wa mbao, utasoma habari hiyo kupitia gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine hapa imeandika ishu ya ulimwengu na Yanga, utaisoma kupitia ukurasa wa 8 gazeti la Mwanaspoti. Nikikusomea kupitia gazeti la Dimba limeandika lenyewe Yanga ya shusha Wagana wawili, utasoma hapo habari hiyo kwa undani zaidi. Simba wajifungia kuivuruga Yanga katika ukurasa wa pili. Lakini Kidao ajisalimisha TAKUKURU, utasoma kupitia ukurasa wa pili pia katika gazeti la Dimba. Kagere akata tamaa mbio za ufungaji katika ukurasa wa pili utasoma. Kipa KMC ajipeleka Simba katika ukurasa wa pili gazeti la Dimba utasoma undani wa habari hiyo. Na mtazamaji, na hayo ni kwa ufupi tu kati ya mengi yaliyoandikwa katika magazeti ya leo. Ukinunua moja nakala katika magazeti haya utasoma kwa undani zaidi. Asante kwa kutazama OSTV na kukaribisha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka.
Asante kwa kutazama OSTV.